Kwamba pamoja na fedha zote za serikali kuu, tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia takriban bilioni 4 ambazo zilifanya kazi ya ujenzi wa shule. Lakini tulikwenda zaidi. TAMISEMI ilikuja kwamba tujenge uzio wa waya, tukaona usalama wa watoto utakuwa ni mdogo. Tumejenga fence yote kwa mapato ya ndani ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Barabara zote ni mapato ya ndani ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Umeme ni mapato ya ndani ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Maji ni mapato ya ndani ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ndiye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tupelekee salamu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi Ubungo kulipa, bali ni kusema Daktari Samia.
Mradi wa kwanza umeanza kuja hapa, lakini kimsingi sisi kama wilaya ya Ubungo kwa niaba ya wananchi wote tunamshukuru mama kwa dhamira yake ya kweli na ya dhati ya kuhakikisha anawekeza na kuleta mageuzi makubwa sana kwenye sekta ya elimu. Tumeona katika kipindi cha miaka 3 kwenye wilaya yetu ya Ubungo, sekta ya elimu sekondari peke yake tumepokea zaidi ya milioni 19 hapa wilaya ya Ubungo. Baada ya kusema haya, naomba nikukaribishe hadhara hii ya kwako na bado tuna safari ndefu. Karibu sana mkuu wetu wa mkoa.
Sema Dar es Salaam Girls ni shule ya bweni, na tunajiamini kwamba kuna wanafunzi 499 wako pale bwenini, lakini tunapata ni hii ya sei, tunapata kwa mkuu wa shule kwamba kuna wanafunzi wako bwenini. Lakini wewe mkuu wa wilaya na mkurugenzi mkija hapa kufanya ziara, mna prove kweli beyond reasonable doubt kwamba kuna wanafunzi mchana kweli mnawakuta mchana. Lakini je, is that also the case kwenye mida usiku kwamba kweli kuna wanafunzi? Kuja bila taarifa, tutagonga kengele, tutataka tuhesabu watoto wako wako 499 kama ulivyotuandikia, au kuna mmoja kapungua, na kama kapungua ameelekea wapi? Mheshimiwa Dr. Rais Samia alipofuta ada ya kidato cha tano ambayo ilikuwa ni karibu 70,000, wapo watu waliobeza na kuona ilikuwa ni hela ya kawaida. Lakini leo watoto hawa ndio watajia, pamoja na kwamba ada ni bure, lakini wasingeshikwa mkono walikuwa hawawezi kufika mahali popote. Kwa hiyo wazazi wangu mlioko hapa, wakuu wa idara, mnaweza mkawa mna watoto wenu na mnawasomesha vizuri sana, na inawezekana watoto wenu wakawa wanakuja mashuleni wana pocket money. Jitahidini sana kuwafundisha, kuwaokoa wenzao ambao wana vipato vidogo vya kimaisha kule kwao. Mkifanya namna hiyo itakuwa ni sadaka kubwa sana.
I would like to thank the Honorable Regional Commissioner for his arrival here in our school. As we have heard together, he has talked a lot of sensible and making sense ideologies. We are going to take all the precautions he has said, and faithfully we are going to do the wonders. We are going to make our dreams come true by making sure that we study hard to the best that we can. So I would like just to say thank you for your arrival, sir. We really appreciate it. And on behalf of my fellow students, I would like to say that we are going to do wonders, starting by me. Thank you.
Kwa ninyi watoto mlioko hapa Dar es Salaam Girls, mmebeba vision ya Mheshimiwa Rais, mmebeba vision ya mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais Dr. Samia. Shule hii Dar es Salaam imejengwa kwa bilioni 5, na hivi ninapoongea kuna shule nyingine inajengwa tena ya zaidi ya bilioni 29 inajengwa Kigamboni pale, ni shule nayo ya mkoa. It's a complex compound ya Mheshimiwa Rais, fedha anazozitoa yeye. Kwa hiyo someni kwa bidii sana.